Shabiki zangu Chimalaya hapa Chimame Boma la Utete. Mkiwashengesha tu hapa pambe. Jamani, leo nimekuja na zawadi kama mnavyoiona. Kibango kinajieleza. T-shirt ya Boma la Utete. T-shirt hii bwana unaipata kwa shilingi 25,000 tu na nakuletea popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Na maanisha delivery bure kwenye hiyo 25,000. Yaani popote ulipo nakuletea. Oh, Boma la Utete jembe juu.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Odi. Odi.
Yes, I'm coming. Oh, Santos.
Yes, madam.
You're welcome.
Okay. Bila kupoteza muda, madam. Mimi nimekuja kwa ajili ya kutoa mrejesho kwa ile kazi ulionipa. Kila kitu kimekwenda vizuri na kazi nimefanya, hakuna kikwazo chochote. Kwa hiyo kazi imeisha.
Well done, Santos. So, lakini siwezi kukubali haraka haraka hivyo. Ninachohitaji ni kitu kimoja. Nahitaji evidence.
Yes, madam, hilo ni kweli. Na baada ya muda mfupi kuanzia sasa nitakutumia video na picha. Yeah.
Good job.
Yeah.
So, kama nilivyokuambia, kuwa makini sana.
Yeah. Yes, lakini pia naomba pia madam, ombi langu kwamba Raji asijue chochote kuhusu hili. Nakuomba sana madam.
Usijali kuhusu hilo.
Okay, sawa.
Usalama wako uko chini yangu.
Okay.
Na wewe pia uwe makini na Raja.
Sawa.
Hata akikuita, akikutafuta, akianza kukupeleleza, ni kuwa makini sana.
Okay.
Maana namjua mume wangu alivyo.
Okay, sawa. Sawa. Lakini pia nilikuwa naomba nikukabidhi. Yes. Hii kama yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tutaongea mimi na wewe. You can go.
Okay. Asante madam.
Father Genge. Rest in peace, my bro.
Vipi baby?
Fresh, uko poa?
Niko poa za siku.
Fresh, uko poa?
Mimi niko poa.
Unapendeza.
Kweli.
Mm, sawa.
Wewe mbona umehamia mbali sana huku? Yaani nimetembea leo kuulizia unapokaa. Hey.
Yaani sio nimehamia mbali, hapa ni nyumbani kwetu kabisa. Kwa sababu baada ya bi mkubwa kufariki, ilibidi nirudi nyumbani hapa nikae na dogo, ilibidi nirudishe chumba kile, si unanielewa?
Kwa kumbe mdogo wako unakaa naye hapa hapa?
Eh, nipo hapa na mdogo wangu nyumbani.
Ah, sio mbaya.
Mm. Sasa siku nzuri, umependeza sana.
Kweli.
Mm.
Mimi nilisafiri nilienda Zanzibar.
Mm. Kama kawaida yako mwenyewe. Sasa kwani umesafiri bila kuniambia sasa?
Ilikuwa ni ghafla, umeona? Kwa sababu pale nyumbani si unajua kila mtoto na babake.
Mm.
Kwa hiyo mimi babangu Mpemba mimi. Yaani rangi tu hii ninayo lakini babangu Mpemba.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilienda Pembani kule kwenda kufuatia masuala nini ya urithi.
Mm.
Umeona?
Mm. Aha.
Kwani ndio ikawa hivyo, sijakuaga, ikawa ni ghafla. Sema kijaribika kitu. Ila baby, kuna kitu kimoja nimesikia.
Kuja.
Nimeambiwa kwamba sijui mdogo wangu ametoka na dada yako. Yaani nimesikia tu pale nyumbani fununu kama hizo. Kwa kiubinadamu mwenyewe sijapenda alichokifanya mdogo wangu. Sijapenda kabisa, yaani kwa na mambo yanaendelea mimi sijapenda kweli.
Au sio? Sasa ulivyokuwa hujapenda, yani mimi ndo sijapenda zaidi ya hivyo ulivyokuwa hujapenda wewe. Si unanielewa? Alafu kama unavyojua mimi mdogo wangu yule pale yule anamzingatia mwanzo mwisho na anasoma.
Mm.
Yaani kama ingekuwa nimefika pale nikakuta familia tu ambazo sijui, mimi ningefanya kitu kibaya sana kwenye ile familia.
Mimi najua wewe umefanya vile kwa sababu wewe una chembe chembe za upendo bado kwangu, ndio maana ukafanya vile. Mimi nimewaambia pale ngama mimi Dula ananipenda.
Wewe mbona unipendi?
Mimi sio kwamba sikupendi. Mimi nimeenda Zanzibar kule kuna watu wana hela. Wewe unaongea nini? Wana hela. Wana migali yao. Kila mtu nikipita kwambia ananipapatikia, lakini mimi kwani hata nina mpango nao? Nimeenda kule kwa neno lengo hili moja tu. Ni mirathi ya babangu. Baada ya hapo moyo wangu uko kwa nani? Kwa Dula. Si unajua? Yeah. Wewe mwenyewe unaelewa.
Sawa. Yote kwa yote. Unanielewa. Mdogo wako mwambie akae mbali na mdogo wangu. Yaani nitakapomuona au nitakapomkuta sehemu yoyote nakata kichwa kile. Utakuja kunilaumu.
Yaani sasa taratibu sasa mpenzi, masuala ya kukata kichwa tena kwa yanaingiaje huko eh? Sawa kaisha kosea. Mimi mwenyewe najua kwamba kakosea. Si unajua? Kwa hiyo mambo yote ya nini hayo ndio maana mimi kwanza chochote kitakachotokea kuhusu mdogo wangu, mimi naomba ukipotezee. Sawa mpenzi?
Chochote kitachotokea kipi? Mbona sikuelewi?
Sijamaanisha kwamba kuna kitu kimetokea. Yaani hicho alichokifanya sikakosea. Kwa nini utakachokuwa unasikia? Unajua umbea upo, maneno yapo.
Kwa chochote kitachotokea chochote mimi nikae kimya kwa sababu mimi nakupenda, si ndio?
So kae kimya. Yaani wewe niangalia, mimi simama na mimi kwa sababu mimi moyo wangu uko kwako na kwako uko kwangu. Ukifanya kitu kibaya mimi na wewe tutawekana wapi mpenzi? Eh?
Sawa, mimi na wewe tunapendana. Mimi najua tunanipenda na mimi nakupenda.
Sasa je?
Lakini yote kwa yote mimi kama nilivyokuambia. Mimi nikimkuta, yani nikimkuta tu sehemu. Mama, kile kitu halali yangu.
Sawa, mimi najua.
Oho, shauri yako. Kama unijui utanijua vizuri.
Mai, unajua siku nyingi mimi nakuzingua tu kwenye masuala ya mapenzi sijui nini. Kwa hiyo nimekaa kule hata sijisikii vizuri, kwa ndio maana nikasema nije nimekumisi.
Basi ndio
Tukaongelee ndani. Mimi nahisi kesi ishaisha sasa baada ya hapo, si ndio?
Kesi imeisha, hakuna kesi.
Kweli. Twende.
Naona leo umenikumbuka.
Eh bwana, nimekuja ngo naenda chuo, nimepitia kwanza hapa nikupe hai sister, unajua kitambo.
Vipi wewe mzee kwa jambo?
Ajambo.
Na wewe mama yako maneno mengi.
Ajambo, lakini haachi kukuongelea tu.
Nyie tena mmeanza. Yaani nyie bwana sijui mkoje. Yaani haya tena nimemfanya nini?
Kama kawaida umekata kuja nyumbani ufanye chochote, yani umejitenga na sisi sasa hivi.
Yaani uko nyumbani ndo mnisahau maana na mambo mengi hatari. Kwanza tuachane na hayo.
Ehe.
Bwana mimi nina jambo kakaangu.
Jambo gani dadangu?
Kwanza kakaangu subiri kwanza. Yaani bora tu umekuja. Mimi bwana kuna kitu nataka unishauri.
Kosagi mapya leo la maana tu.
Oya bro ninapokuambia sio poa. Baba Amina. Baba Amina anakuja lesi. Baba Amina ananichanganya bro ninapokuambia ananipa mahela mpaka nachanganyikiwa.
Ngoja kwanza. Mimi unaanza kunichanganya kwanza unanitibua unaponiambia hizo stories za Baba Amina. Wewe mara ya mwisho ulikuja nyumbani dakika ya mwisho pale ukoje kwanza? Yaani usio dakika ya mwisho ulikujaje nyumbani pale?
We naye nini? Hebu achana na mambo hayo. Sasa mambo yashapita huko. Wewe Baba Amina tangu kipindi hicho kwa ananitia mangumi unadhani mpaka sasa hivi hayo madonda yako mwilini. Kwanza sasa hivi amekuwa Baba Amina sio Baba Amina yule mnayemjua nyie.
Sasa amekuwa, si ndio? Wewe acha kuwa king'ang'a, mwisho wa siku Baba Amina atakupiga yule akuue pale. Sisi tunakupenda, unajua tunavyokuambia hivyo.
Mimi mtu nishazaa naye, ndio tayari nina mtoto naye. Anataka turudiane, tuendeleze maisha yetu, mnanikatalia. Kwa hiyo nataka mimi niende tena nikazae na mwanaume mwingine huko nihangaike na dunia, si ndio hivyo au?
Haya, wewe pagawa na hela tu za Baba Amina. Ipo siku tutakuta jambo. Nyumbani tusikuone pale.
Sasa mbona hivi? Yaani kwamba ndo unataka kuondoka kabisa.
Nataka kuondoka, nachelewa kwanza.
Makubwa. Wewe kama unaenda nenda, lakini mimi bwana ndio
Unaokotesha dadangu, unaokotesha hata kidogo.
Wewe nenda zako kwa mambo ya vibomu sasa hivi sina hata hela.
Sema nishakwambia. Sawa, nishakwambia. Baba Amina atakufuta.
Bwana mimi nitafikiria, lakini swala la kusema nisirudiane naye kiukweli kaka.
Mimi nimemaliza lakini.
Haya bwana.
Haya.
Mida kazi, mida kazi.
Yaani nyewe unajua huyu hakipumzishi, hajalala hapa na saizi tena yuko anajiandaa kutoka. Kwa kweli jamani huyu mtu.
Ila kweli Chimame ungekipumzisha. Kila siku nakipuyangisha. Utakuja uliwa na wadudu hicho. Jamani.
Yaani utazeeka haraka huyu kwa eka eka. Na tulia na kichwa wako.
Jamani hata kama nasukabua basi usinifanyie hivyo basi. Kitu gani lakini mpaka unitie misingi?
Maana wewe umezidi unasema mali kumbe unataka kusuka unataka sana chagua moja.
Hapo ndo nimekumbuka. Oda una kesi.
Kazi unayo.
Na kesi, mi kesi gani?
Kesi ya nini?
Kesi ya nini sasa?
Kalai pale ilikuwa wapi? Naona kalai pale.
Sasa mimi kesi na karai wapi na wapi?
Ninavyokuambia hivi, Mchina juzi kaja hapa. Ni hao. Ni hao is bebering.
Ya nani tena jamani, mbona mnanichanganya nyinyi bwana?
Jamani vipi Mchina kaja kudai 7,000 yake, kakukosa kafanya kubeba karai na dumu.
Ngoja.
Wewe yule Mchina?
Ndio.
Ai.
Mtume.
Yule Mchina kapajuaje juaje maana nimempitisha chochoro hatari.
Uniuliza mimi?
Ah, yule kule Mchina wa Tandale jamani.
Sio Mchina tena, umezidi na wewe kokota okota. Jamani yule Mchina kabisa nilikwambia huyu Mchina mweusi hana mia hana mbovu.
Wewe tena nyamaza wewe. Wewe sio umetoa Mchina umeniambia mama mdogo tumekota si dodo kwenye mpera si dodo kwenye muembe. Wewe sio umeleta Mchina wewe.
Sio hivyo, yule nilikwambia tu anasema tu maila maila maila. Anaonekana mbeba mizigo yule hana mia, tamaa.
Mwenzenu aibu naona mie. Mchina kwenda kulibeba karai.
Jamani sikilizeni, hii haina kukubali. Hii haina kukubali odo. Wewe ndio utatupeleka kwa Mchina.
Sio mimi, huyu mwana na Mchina akamtoka alete hapa.
Wewe ndio unapajua kwa Mchina.
Wewe utupeleke kwa Mchina turudishe karai letu. Hao Mchina kumbe ana akili eh.
Jamani sio nipeleke kwa Mchina. Nilikwambia kabisa huyu Mchina wapi? Huyu wa Uswahilini. Huyu Mchina.
Ai wewe umeona Mchina Uswahilini mkuja mwambia mama Odo kaja Mchina na maisha yake. Mimi nafikiri ningejitongoza tongoza nijibebisha bebisha pale. Alafu kumbe huyu mbaya huyu. Kumbe kaleta Mchina wa Tandale shoga yangu.
Mchina abuza yule jamani. Mchina gani? Eti maila, maila, muhaya. Jamani.
Leko akitaka karai lake.
Au yule Mchina anauza miguu ya kuku yule. Sasa karai la nini?
Sikieni basi. Neno mnaongea sana. Nyie yote hayo 9 10 wenzenu. Nilienda.
Umeenda wapi?
Nilienda kwa Dula, nilimfuata yani. Nilivyosema mimi niliwasikiliza, nikajishauri shauri na mimi nikaenda ndio.
Kwa hiyo ameisha.
Hey, alhamdulillah tumemaliza shoga yangu.
Hapo mambo fresh.
Kushne.
Nyie mnachekesha sana. Kuliwa nimeliwa, kesi iko pale pale.
Wao uliliwaje utaka mkubaliane ndio kisha ndio akule. Huyu kumbe anakelekeza umara kana kuchenua chanu.
Si mgeni.
Yaani baada ya kwenda kutatua kesi umeenda kutatua miguu.
Hivi nyie mnajielewa? Yaani baada ya kukaa kunisema mimi, kunitukana mimi, mkae mjiulize kwamba hichi kitu tunakitatuaje.
Huyu shenzi eh?
Yaani ukapoa jamani, mchangamsheni huyu. Eh?
Mimi
Jamani, hata unashinda leo unajiachia mano, ulijua baada hapo kesi ishe ndio kesi tena inaendelea.
Ndio hivyo nimeshamaliza kwamba kesi iko pale pale na mikuliwa nimeshaliwa.
Kwa hiyo sio vitu vyako mwenetu.
Huyu kumbe michezo kula bula kazoea. Wewe unaliwaje hivyo hivyo unatoka pale? Toka hapa. Leo. Ah, kumbe hamnazo huyu malaka uendekeza eh? Huyu michezo kaizoea.
Sio kazoea, huyu hajui kitu, bado hamjampa somo. Nyie mmekoma kumpa huyu somo mnashindwa.
Wewe koma lokomana.
Eh bwana, jamaa ila yote na yote yote yanawezekana. Upo akijaribika chochote eh? Hapa cha msingi tumuite Manu. Manu atuletee kile kisimbilisi. Akilete hapa kisimbilisi ili tufanyeje? Tuchomoe, tumalize mambo.
Vitu vyangu.
Kuchomoa kuchomoa ni mama sijakula sia. Tumalize tumechomoa. Mnachomoa nini?
Wewe usichoelewa kitu gani? Mpaka umekuwa mtu mzima huo wewe usichoelewa kitu gani? Maana tunatoa mimba, tunamtoa mimba.
Mama we. Jamani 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 jamani. Yaani mimi katika list mtoeni. Jamani mtoeni. Oho!
Bwana unaogopa kitu gani mpaka hapo umetoa mimba mpaka vipi? Unaogopa kitu gani?
Wewe unakagana na mtoa mimba. Wewe nyinyi hivi nyinyi mnachukulia poa eh? Nyinyi mnachukulia poa eh?
Yaani kitu cha kufanya tu.
Wewe tulia, mimi ndo mtu mzima naweza kunajua. Usitaki kuishawisha naweza kwenye nyekundu kama vile makara moto. Sikizeni kwa mimba sio kitu cha masiara. Umeelewa eh? Mimi kama toa sipo kwa sababu mimba kuna haya mawili au matatu. Haya mawili au matatu. Kuna kufa shoga yangu, mtoto wa watu. Sio umeelewa eh? Kuna kumchomoa mwenzio uzazi wake. Sasa ndio kiai chake kimoja. Aka mimi simo. Yaani kusema kweli kudanga na danga mambo tuko pamoja, lakini kuhusu masuala ya mimba mimi mwenyewe simo.
Hivi ukatokea Buza kweli?
Aka. Nyie kumbe sio waoga eh? Nyie hamjui madhara ya kutoa mimba nyinyi?
Haya tuambie madhara ya kutoa mimba.
Hey. Basi kaeni sasa muulize sasa mnakupuka kupuka.
Hivi unajielewa? Hivi umekubu kweli? Umetoka Buza mpaka umefika utu uzima huo ni kwamba umetoa ngapi? Uje kuogopa hichi? Mbona umelegea hivyo wewe?
Mwenzangu mimi mara yote nimefanya lakini mwenzangu staili hizo. Aka.
Tena nakwambia ili sakata ndo nalibeba.
Wewe mbona kwako hatujatoa?
We, hii mzako mimba ya tajiri. Upo. Mtu ana madini huko. Ana magodi, ana magari. Eh?
Mimba pedeje tunaibaluza vipi? Huyu naye huyu nyie.
Mwenzako mimi mkiwa tajiri mtarajiwa. Jumba langu liko najengewa madare. Karibia pale na bahari.
Hapa nilipo kwanza shoga yangu, wewe hutaki kazi.
Ah, dada mimi nataka kazi. Mimi kama mimi.
Mkiendelea kunihudumia vizuri, nini? Naweza nikawaajiri nikawachukua.
Sasa kumbe unajua kama huyo mtoto wako wa mbunge sasa hivi. Naye kama anazaliwa waziri utajuaje?
Azaliwa waziri Kwa akili za Manu pale atoke mtoto wa waziri.
Hebu mwache mwenzie wewe.
Kwa nini shami si ushuzi? Odo naomba ushuzi.
Wewe koma bwanako yupo. Tena nena anatoa mishuzi dabo dabo.
Hapa sio pa kukaa.
Nini? Wewe unataka mimi nilipo hapa nimekukea na kujiambia unataka kunikonesha tena mara pili na
Odo naomba ushuzi.
Ili chizi.
Bwana Santos.
Naam.
Leo nimekuita hapa nyumbani kwangu na kazi yangu hii moja, yaani hiyo kazi nataka ifanyike yani faster faster.
Okay.
Ndio maana nikaona kabisa wewe unafaa kwenye kazi yangu. Kazi yangu au lengo langu kubwa la kukuitia hapa.
Ndio mkuu.
Kazi yenyewe nahitaji unikamatie Faza Genge. Au unasemaje mke wangu?
Ndio, yani inabidi Father Genge kamatwe aletwe hapa haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa vizuri. Nitaifanya kazi kama maagizo yako jinsi yanavyoelekeza. Na kuahidi tu kwamba nitamtafuta kwa namna yote Father Genge na kumtia mikononi mwangu na kumleta kwako mkuu. Hilo nakuahidi.
Santos.
Naam mkuu.
Wewe ni kijana ambaye mimi nakuamini na ndio maana nikakupa kazi ya kumfuatilia Faza Genge. Na nadhani Faza Genge unamjua.
Sawa.
Kwa hiyo hata kushinda na kazi utaikamilisha kwa uaminifu kabisa.
Sawa, hilo halina shida na kila kitu kitaenda vizuri tu.
Mimi nadhani umenielewa, nishamaliza kuongea. Huwa mimi siongeagi sana bali nafanya vitendo. Na kingine?
Yes mkuu.
Umeona hii?
Ya, nimeona mkuu.
Huwa nikishikaga sichambagi.
Ndio.
Yaani ukinizingua na mwaga ubongo. Wewe naamini kazi yangu utoishindwa.
Jambo jingine mkuu ni kuhusiana na wale jamaa ambao uliniagiza nicheki nao. Ni wiki sasa imepita mkuu. Wamekuwa wakinikumbusha na kuniulizia kuhusu malipo yao kwa sababu kazi wameshaifanikisha kwa maana mzigo tayari, kwa hivyo kilichobaki ni malipo yao tu. Kwa hivyo wamekuwa wananikumbusha mara kwa mara. Kwa hiyo hilo pia nikawa naomba ulifanyie kazi mkuu.
Au waambie kwanza wasikilizie. Kwenye wiki hizi hizi mbili.
Okay.
Utamalizana nao.
Sawa, hilo nimekuelewa mkuu.
Niliona hapo pale maeneo ya maeneo ya huko.
So haya kweli. So haya.
Sio haya bwana.
Najuaje?
Sasa hujui vipi? Vitu vingine unajua. Mjani ya baadhi hujui.
Wewe. Mbona kama yenyewe?
Hebu ndo haya haya. Ndo mjani ya baadhi ndio?
Ndio.
Utafuta nini? Mtoto pepoli au?
Mbona siwaelewi?
Haha. Wewe usielewi kitu gani? Wewe ndugu yetu unataka kuja kwa rais? Una matarajio kuja kwa rais, waziri, mbunge?
Nataka.
Sasa kama unataka, imradi malengo yako atimie. Kama unataka, uwezi kuwa na mimba, inabidi usome. Sawa? Inabidi usome ili uje kuwa utimize ndoto zako. Uongo jamani?
Kweli, yani kifupi ni kwamba hautakiwi kubaki na hiyo mimba.
Wewe mara ya mwisho kuona siku zako hedhi lini?
Na kweli sio kwa na miezi 5 sisi tunajua kichanga.
Kabisa?
Oh, mara mwisho kuna siku zako lini?
Nimeona jana.
Makubwa madogo ana.
Watoto wengine bwana kuharibiana kazi.
Kwa hiyo sasa wewe ulichomwambia ndugu yetu wewe kama wewe ni mjamzito kitu gani? Utakampa eka eka, si ndio?
Nilikuwa najisikia vibaya, kichefuchefu, natapika, alafu na nimechelewa kuona siku zangu.
Yaani kujisikia vibaya usikute mkula kipolo chako kaanza kutapika unaanza kusema unajisikia vibaya.
Alafu na wewe kama mwanafunzi nakushauri punguza kujiachia achia sana. Serikali hapo inaangalia kila kitu. Wewe ujioni katazi kila siku katika matangazo huko jamani. Mwanafunzi utakiwi kufanyaje kukutana kutana ovyo. Unamtia mwenzako jela miaka 30. Tushukuru Mungu jamani. Sikiliza sasa binti. Sasa usimwambie Manu nini kama wewe hauna mimba.
Mwambie mimba ipo.
Kwa nini?
Eh? Yeye niulize tena kwa nini vipi jamani?
Kama uliweza kumwambia una mimba na wakati hujapima kuangalia kama una mimba, sasa hivi unaanza kwa nini?
Ukimuona tapika, ukiona sia kichefuchefu, ukiona onesha dalili kibao, umetuelewa hujatuelewa? Umeelewa?
Ndio.
Haya, jembe juu.
Tangulia pale. Nenda kwenye ule mgomba kule kule.
Changamka.
Hadi nani unalegea hivyo hivyo? Wewe shenzi nini?
Kwanza mimi nina hasira naye, unajua nisababisha mimi nimeliwa huyu.
Jamani yote tisa kwa tufanyeje?
Jamani hapa tucheze ni mchezo. Tumwambieni kaka yetu hapa hela kutoa mimba ni 150,000.
Dada ni
Sasa kwenye hiyo 150,000 kwamba inakuwaje? Kwa sababu uwezo wa kutoa kwa pamoja hana.
Jamani, hapa tufanyeni hivi. Akitoa 20,000 ya mtu fulani, akitoa 20,000 ya mtu fulani, akitoa 30,000, Kama mchezo.
kama mchezo.
Naanza mimi sasa, mimi si ndo niloliwa.
Tulia. Mimi ndo nimeanzisha jambo.
Sasa bila kuambia uende hiyo jambo
na bila yeye kufanya hicho kitu mimi ningeenda kuliwa.
Wewe usibishane na watu wazima. Mimi ndo nimeanza kusema, mimi ndo naanza kupokea hela. Mmenielewa?
Na mimi ndo napata kwa sababu ndio vipengele.
Wewe tulia kama ulivyo. Baki na vipengele vyako.
Nimemaliza, tumefunga mkataba, tunakuwa na daftari pale la kuandikishana. Kapokea Chimami, kapokea Zai,
na kama zamu yako, zamu ya huyu labda kachukua 20,000. Yeye ikafika zamu yako akatoa 10,000, wewe kupokea.
Nini?
Akatuharibia.
Yaani nani apokee 10,000?
Sasa kwani kachatoa hiyo hela, mbona kama unakuwa mchumi na wewe?
Kwanza hiyo hela unakuma umefanya kazi.
Eti.
Tutaharibiana mchezo hii.
Hebu tuendelee.
Hela inakuuma kama kitu gani?
Hello jamani, mashabiki zetu Boma la Utete, leo tumekuja na zawadi yenu nzuri ya t-shirt za Boma la Utete. Utaipata kwa 25,000 tu. Hiyo 25,000 yako tunakufanyia delivery bure ndani ya Dar es Salaam jamani. Karibuni, t-shirt ni pambe vipi jamani, Boma la Utete jembe juu.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga, jirani anachungulia pazia, hawa tena wamesha.